Hebu tuangalie nani wana uwezo wa kutengeneza nyakati za baraka ya mafanikio au nyakati za laana ya mafanikio. Sio kila mtu anaweza kutengeneza nyakati, isipokuwa kuna nafasi ambayo ukiwa nayo ndio una uwezo wa kutengeneza hizi nyakati. Nyakati sio kila mtu anatengeneza, sio kila mtu, ila kuna nafasi ambazo ukiwa nazo ndio ambazo una uwezo wa kutengeneza hizi nyakati nzuri au mbaya. Sasa nitasoma kitabu kile cha Isaya sura ya 9 na kusomea mstari ule wa 16. Nitasoma kwa lugha ya Kiswahili pamoja na lugha ile ya Kiingereza. Nasema, kwa maana wawaongozao watu hao ndio wakoseshao, na hao walioongozwa na watu hao anasema huangamia. Katika lugha ya Kiingereza anasema, for the leaders of these people cause them to error. Anasema and they that are led to them are destroyed. Anasema wale waongozao watu hao ndio wakoseshao, na hao walioongozwa na watu hao wameangamia. Kwa hiyo kuna watu ambao wameangamia. Wameangamizwa na nini? Kuna wanaowaongoza. Kuna wanaowaongoza. Yesu pia akasema hivi, waacheni hao ni viongozi vipofu. Maana viongozi vipofu, kipofu akiongoza mwenzake wataingia wote shimoni. Wanaingiaje shimoni hawa? Kwa sababu wana kiongozi kipofu. Wenye uwezo wa kutengeneza nyakati za baraka ya mafanikio au mwenye uwezo wa kutengeneza nyakati ya laana ya mafanikio, mwenye uwezo huo tunasema ni uongozi na kiongozi. Uongozi na kiongozi. Uongozi na kiongozi. Huwezi kubadilisha nyakati za maisha yako, za ndoa yako, za familia yako, za uchumi wako bila uongozi au kiongozi, au vyote kwa pamoja. Lazima, lazima. Narudia tena mnisikilize. Maisha mabaya uliokuwa nayo ni kwa sababu ya uongozi au kiongozi. Uongozi unaweza ukawa hauna shida, kiongozi akawa na shida. Kiongozi anaweza asiwe na shida, uongozi ukawa una shida. Nini maana ya uongozi na kiongozi? Ukipata muda wewe mwenyewe utasoma kitabu kile cha Kutoka kile kuhusu habari ya Musa. Mungu anamtuma Musa, anamwambia aende kule Misri, aende awatoe wana wa Israeli Misri, waende wapi? Kanani. Kwa nini awaondoe kule Misri? Misri kuna laana zimeingia, wanapigwa mijeledi, wanateswa, wanaumizwa. Wakamlilia Mungu. Mungu akamuinua kiongozi ili aje awatoe kule Misri. Nani aliwaingiza kule Misri? Ni Yusufu. Yusufu ndo aliwaingiza kule Misri. Yusufu alipokufa akaja Farao mwingine. Hofu ikamuingia kwamba hawa watu wakiwa wengi, hii Misri itakuwa ya kwao. Bwana, hawa watu na wawe watumwa wetu. Akaja kiongozi mwingine. Maana wakati wa Yusufu kulikuwa kuna shida. Watu wanakula vizuri, wanalala vizuri, maisha ni safi, wana wakati mzuri. Alipokufa tu Yusufu, shida zikaingia. Mungu akamuinua Musa aje awatoe pale. Tafsiri rahisi kwa mujibu wa Biblia, uongozi ni upelekaji. Uongozi ni upelekaji. Kiongozi ni mpelekaji. Lugha rahisi sana. Uongozi ni upelekaji. Kiongozi au viongozi ni wapelekaji. Yusufu ndiyo aliwapeleka. Naongea kwa mujibu wa Biblia. Sitaki kuongea kiulimwengu. Sitaki. Sitaki kuongea kwamba kule shuleni nilifundishwa nini kwenye mambo ya uongozi na utawala. Sitaki kuongea kule. Mimi naiongelea Biblia kwa mifano iliyo hai. Yusufu Ndio alikuwa kiongozi ya kuwaleta nani? Yakobo na watoto wake waje wapi? Misri. Musa akaja akawatoa pale Misri, akawapeleka wapi? Jangwani. Joshua akawatoa jangwani, akawaingiza wapi? Kanani. Ni mtu, ni mtu, ni mtu. Naelewa vizuri? Yaani nyakati zinatengenezwa na kiongozi au kiongozi. Ukiona una wakati mbaya wa maisha, jiulize, nani anakuongoza? Upo kwenye uongozi gani? Maana kuna aliyekupeleka kwenye huo wakati mbaya. Nani? Mjue huyu kiongozi, ujue huu uongozi. Sometime hamna kiongozi, ila kuna uongozi, kuna upelekaji. Nini kimekupeleka? Mnisikilize wapendwa, watu wa Mungu, mnaangamia kwa sababu hamna maarifa. Nyakati za baraka ya mafanikio zinaletwa na uongozi au kiongozi. Wakati wangu mzuri wa ndoa, wakati wangu mzuri wa uchumi, wa kuwa mchungaji wa kanisa, ni kwa sababu tuna uongozi kanisani. Uongozi wa kanisa ndio utakaotuletea baraka au laana. Kiongozi wa kanisa ndio atakayetuletea baraka au laana. Kiongozi wa nchi ndio ambaye atatuletea baraka au laana. Kiongozi wa mtaa, wa ukoo, familia ndio ambaye atatuletea baraka au laana. Huku tuna kiongozi kipofu katuingiza shimoni. Tuna kiongozi ambao ni mpotoshaji akatuletea uangamivu kwenye Isaya 6, Isaya 9:16. Kiongozi mpotoshaji kaleta uangamivu. Kwa hiyo hawa watu wameangamia kwa sababu gani? Huyu kiongozi ameleta upotoshaji. Ukiona hata pia nchi haiendi, nchi kama hii ya Tanzania ina kila kitu, lakini ukiona bado tu kuna shida, shida sio nchi, shida sio wananchi, uongozi na viongozi. Hata upambane kiasi gani, mwenye kutuletea nyakati za baraka, uongozi, uongozi na viongozi, wapelekaji hawa. Nani anakupeleka? Okay. Anaweza katika uongozi anaweza asiwe mtu, ukawa ni mfumo. Mfumo wako wa maisha ndio unaokupeleka kubaya. Lifestyle yako ndio imekutengenezea nyakati ya baraka au nyakati ya laana. Kwa hiyo nataka kurekebisha nyakati zangu. Cha kwanza nashughulika na uongozi. Katika uongozi kuna watu, kuna mifumo. Okay. Hebu niongee lugha rahisi. Katika uongozi kuna vitu viwili. Kuna watu, sio mtu, watu. Alafu kuna maelekezo, instruction. Katika uongozi kuna watu hawa, lakini pia kuna maelekezo. Nyakati mbaya za maisha zimekuja kwa sababu wewe una maelekezo ulipewa na watu wa aina gani? Viongozi. Viongozi. Kwa hiyo hawa watu ndio tunawaita viongozi. Viongozi. Haya maelekezo tunaita muongozo. Muongozo. Bwana asifiwe sana. Mnisikilize na mnielewe. Rekebisheni hapa hapa uongozi na kiongozi. Rekebisheni watu. Watu wanaoongozeni warekebisheni. Waondoeni hao watu, weka wengine.
Una wakati mbaya wa maisha, angalia rafiki ambaye unamsikiliza, yule ndio anakuongoza, yule indirect anakuongoza yule. Kwa sababu gani? Anakupa nini? Mwongozo. Maana kazi ya kiongozi huyu ni kutoa mwongozo. Kazi ya kiongozi ni kutoa mwongozo, kutoa maelekezo. Ndio kazi ya kiongozi. Kwa hiyo akitoa mwongozo, huu mwongozo unageuka unakuwa tamko sasa. Sasa kama kiongozi hatokani na Mungu, akitoa tamko mkalitii, result never lie, matokeo hayadanganyi. Utaona una matokeo mabaya kwenye maisha. Shida nini? Tamko. Tamko hili nani ameleta? Kiongozi. Kila mtu anaweza akatoa tamko lake na watu tusifuate. Kwa sababu gani? Sio kiongozi. Lakini kiongozi akitoa tamko huwa tunafuata, kwa sababu yeye ni kiongozi, ni mpelekaji. Tamko lake amelitoa ili tuelekee mahali fulani tukafanikiwe, tukabarikiwe huko. Sasa mbona tamko hili la huyu kiongozi tumelifuata, lakini mbona tuko pale pale? Badilisha kiongozi. Sometime tamko halina shida. Huyu mtoa tamko huyu hajatoa tamko sawa sawa na uumbaji, tamko lake limepishana na uumbaji. Mtoe kiongozi, weka mwingine. Ukiona kanisa haliendi, badilisha uongozi, kwa maana badilisha miongozo hii miongozo, lakini pia na watu hawa badilisha, hawa ambao tunawaita viongozi, badilisha. Utaona kanisa litaenda vizuri. Kanisa halistawi, ni kweli halistawi. Kwa sababu gani? Viongozi hao, badilisha hawa watu hao. Huu ukoo wetu umekuwa wa hovyo kweli. Ukoo si wa hovyo, viongozi ndio wa hovyo. Toeni, badilisheni miongozo, alafu na watu pia mubadilishe, mtaona tu. Hawa watu hawa wanaoitwa viongozi hawa au kiongozi hawa ndio wenye kuunda nyakati. Usidanganywe. Aliyowatoa wana wa Israeli jangwani kwenda kuwapa nchi ya Kanaani ni mtu mmoja tu, anaitwa Joshua na Caleb, lakini kiongozi ni Joshua pale. Nani amewatoa watu kule Misri? Ni mtu mmoja tu. Nani? Musa. Ni mtu. Nani amewaingiza Waisraeli kule Misri? Ni mtu. Nani? Yusufu. Yusufu. Nani leo hii anatufanya tuingie mbinguni? Ni Yesu, mtu. Hatuwezi kwenda kwa Baba bila kupitia kwake. Ni Yesu, ni mtu. Nani ameleta Ukristo? Ni mtu, Yesu. Nani kaleta Uislamu? Sio Mungu, ni mtu, Muhammadi. Tusiongee uongo uongo hapa kupamba. Ukristo umeletwa na mtu. Nani? Yesu, Jesus, Yesu. Sio Mungu. Katika mwili ni mtu, hayo ya Mungu ni mengine, lakini katika mwili ni mtu. Yesu ndio amekuja akaleta Ukristo. Wewe ndio Kristo. Najui anasema watu wanasema mimi ni nani? Petro anajibu wewe ndio Kristo. Sasa msiambie mtu hii habari, maana ni Mungu ndio amewafunulieni. Kwa swala la Mungu ni la Yesu na Mungu. Sisi wanadamu tunajua Yesu ndio ameleta Ukristo, mtu. Mimi ni Mkristo kwa sababu ya mtu Yesu. Wewe ni Muislamu kwa sababu ya mtu Muhammad. Ni mtu, ni mtu kaleta Uislamu, ni mtu Muhammad. Nani ameleta Scientology? Ni mtu, ni mtu. Nani ameleta Stoicism? Ni mtu ameleta. Sasa ile Stoicism itawafanya watu wafanikiwe au wasifanikiwe, watu wawe na wakati mzuri au sio mzuri. Yesu amekuja kuleta mifumo ya Ukristo ili watu wawe na wakati wa baraka. Kila kitu kinaletwa na mtu mwenye sifa gani? Sifa za uongozi au kiongozi. Bwana asifiwe sana.
Hebu leo tumalizie hapa kwenye uongozi. Nafikiri next time nitakwambia mwingine ambaye huwa anatengeneza nyakati za baraka. Hebu tuangalie aina za uongozi. Uongozi uko wa aina mbili. Uongozi uko wa aina mbili, au upelekaji au mpelekaji wako wa aina mbili. Kuna uongozi wa kwanza tunasema ni kuna uongozi binafsi, private leadership. Uongozi binafsi au tunaita private leadership. Kuna uongozi binafsi au kiongozi binafsi. Kiongozi binafsi au uongozi binafsi ni mtu mwenyewe ndio anajipeleka. Huyu hapeleki watu, anajipeleka mwenyewe. Ndio maana lazima kila mtu awe kiongozi wa maisha yake mwenyewe. Ni Mungu amekufundisha sawa, ni mchungaji amekufundisha sawa, lakini cha kwanza lazima uwe vizuri katika uongozi binafsi. Unajipeleka wapi wewe? Maisha yako unayapeleka wapi? Uchumi wako kama wewe unaupeleka wapi? Ukifeli kwenye uongozi binafsi, lazima utakuwa na nyakati za laana. Ukifanikiwa kwenye uongozi binafsi, utakuwa na nyakati za baraka. Unajipeleka wapi? Mimi kabisa kila siku nakwambia usifanye kazi za laana, wewe mwenyewe unajipeleka kule. Kabisa nimekwambia kata magugu, wewe mwenyewe unajipeleka mwenyewe kwenye magugu. Yanakufyeka, yanakuexploit, yanakunyonya, yanakumaliza. Nani amekumaliza? Ni wewe mwenyewe umejipeleka. Maana ndani yako umeumbiwa uongozi binafsi, umejipeleka mwenyewe. Kabisa nimekwambia makanisa haya na haya na haya usiingie, kwa sababu uongozi wao ni mbovu, utaangamia. Uongozi binafsi ukachukua hatamu ukajipeleka mwenyewe kule. Baada ya hapo maisha yamekuwa magumu. Kwa sababu gani? Umefeli kwenye uongozi binafsi, hujui unajipeleka wapi. That's why lazima ujiulize unajipeleka wapi. Kabisa nimekwambia sifa za husband material, sifa za mume na sifa za mke. Unafikiria kuoa, sifa za mke ni hizi hapa. Unafikiria kuolewa, sifa za mume ni hizi hapa. Wewe ukaacha zile sifa mwenyewe ukajipeleka kwa yule ambaye hana sifa. Sasa hivi unakula msoto wa ndoa. Uongozi binafsi, ulienda mwenyewe, ulienda mwenyewe. Ulienda mwenyewe kabisa. Kabisa nikakufundisha usiweke fedha mbele, weka njia mbele, sababu unaweza ukapata fedha baadaye mbeleni ikawa ni fedha ya laana, kakusumbua mahakamani, matusi, maneno, vita, magomvi. Una hela lakini ni tatizo, ni shida. Mimi nikwambia usiweke hela mbele, weka njia ya baraka mbele kwanza. Ukaona mimi na tamaa sana za hela, mwenyewe tu ukajipeleka kwenye njia nini za laana. Kweli una hela lakini unakula msoto, umejipeleka mwenyewe kabisa kabisa. Mimi nimetoa tamko kwamba toa zaka, alafu haukutoa zaka, mambo yako inaharibika, mambo inafeli, inafeli huku, inafeli kule, mara umeibiwa huku, mara sijui hiki kimeharibika, mara shida mtindo mmoja. Baadaye wanapiga simu, mtumishi, hali ni mbaya, kumbe tamko haukulifuata, umejipeleka mwenyewe kabisa. Nimekwambia achana na masuala ya mapombe, achana na masuala ya bangi, achana na kula vibaya, utapata kansa, utaua figo, utaki. Mwenyewe umejipeleka kwenye mapombe, mavyakula ya hovyo hovyo, sasa unapitia msoto. Hakuna ile kupeleka. Uongozi binafsi, umejipeleka mwenyewe. Kwa hiyo ujiulize wewe unajipeleka wapi? Maana uongozi ni upelekaji. Uongozi ni upelekaji, kiongozi ni mpelekaji. Kuna kiongozi binafsi, mpelekaji mwenyewe, anajipeleka mwenyewe. Unajipeleka wapi? Unajipeleka wapi wewe? Maisha yako unayapeleka wapi? Afya yako unaipeleka wapi?
Kwenye vyakula vipi? Maana kuna vyakula ambavyo ukila vyakula hivi utapata afya njema. Wewe unajipeleka wapi? Ya pili tunasema kuna uongozi wa wengine. Kwa lugha ya wenzetu tunaita public leadership. Uongozi binafsi huu tunaita ni private. Private. Huu tunaitwa public kwa lugha ya wenzetu. Kuna uongozi binafsi na uongozi wa wengine, au tunasema tuna private leadership na public leadership, kuongoza wengine. Mimi hapa nilipo nina mke na watoto tayari, automatic na kuwa ni kiongozi wa wengine. Naongoza mke wangu pamoja na watoto wangu. Mke wangu nampeleka wapi? Wife wangu nampeleka wapi? Lazima nijue wife nampeleka wapi. Nimemuoa ndio, aje kwenye nyumba yangu niishi naye, nimpeleke wapi? Nimpeleke wapi? Nataka kuwa na watoto au na watoto sawa, wanangu nawapeleka wapi? Nawapeleka kwenye maisha gani? Kwa sababu sifa za mtu asiyekuwa na uwezo lazima aingie kwenye public leadership, kwenye uongozi wa wengine. Kuna vitu wewe huwezi kufanya, lazima uongozwe, upate kiongozi wa wengine akuongoze vizuri. Wewe umejipeleka wapi? Kwa hiyo unapokuwa kiongozi wa wengine, swala la kujiuliza, hao watu nawapeleka wapi? Sababu hakuna kiongozi wa wengine asiyekuwa na follower. Lazima follower uwe nao, uwe na wafuasi wanaokufuata. Unapeleka wapi? Mimi hapa nilipo ni mtumishi wa Mungu. Kuna watu kabisa wamesubscribe hii channel. Nawapeleka wapi hao watu? Nawapeleka wapi? Lazima niwe na majibu sahihi kwamba hawa watoto ambao 22,000 23,000 walio subscribe hii channel, je, nawapeleka wapi? Maana kuna kitu wameona wakasubscribe. Kuna mahali wameona kwa huyu mtumishi kuna mahali tunaenda. Je, mimi natambua? Elewa vizuri. Okay, Bwana ameninua kuwa mwalimu na mchungaji wa kanisa la Huduma ya Kristo. Na watu hapa Arusha, na watu mikoani, na nchi za nje. Nawapeleka wapi hao watu? Hao watu napeleka wapi? Lazima niwe na majibu na nijue kabisa hawa watu nawapeleka wapi. Ndio maana wewe ambaye unaingia kwenye kampuni yoyote, taasisi yoyote ya kidini, ya kidhehebu, cha kwanza ujue unapelekwa wapi, kiongozi wako anakupeleka wapi. Stephen Jacob wa Huduma ya Kristo anatupeleka wapi? Isije ikawa huyu Steve labda na mpango wa baadaye kuwa rais, ila anapitia njia ya kanisa. Isije kawa ndo mpango wake. Basi kama ndio huo, basi atuambie ili wale ambao hawana hiyo safari wasipande hilo gari, wasipande kwenye huu uongozi. Lazima, that's why askofu lazima useme kanisa letu tunapeleka watu pale. Sasa watu wenyewe waamue, na wewe usipande gari ambalo safari hiyo huwezi, utateseka. Watu ambao wana safari ya kwenda mbinguni, wewe safari yako ni ya duniani, ukaingia kwenye uongozi huo utateseka. Wewe shida yako ni hela. Sisi hatuna shida, hatuangalii hela, tunaangalia mbingu. Ukija huku lazima uteseke tu, sababu gari hili sio la kwako. That's why pia kuna watu usiku huwa mnaota mmepanda magari mabovu. Maana yake ni uongozi, ni jamii, ni uongozi wa wengine, uongozi wa kijamii huu, public leadership. Upo katika uongozi mbovu. Mtu amepanda gari mara si tairi moja hakuna, au gari bovu, au gari inaenda mahali ambako yeye haendi. Maana yake ni Mungu anamwambia kwamba wewe sikiliza, umeingia kwenye uongozi usiotoka, teremka. Umeingia kwenye kanisa ambalo silo, achana nalo, teremka. Mnisikie vizuri, mnisikilize vizuri. Mnisikilize vizuri tu, watu wa Mungu, mnisikie vizuri. Tena nyinyi ambao hasa Bwana amewapa karama za kuongoza wengine, kabla hujaanza kuongoza wengine lazima ujiulize maswali. That's why mimi Sifanyi hamasa, matangazo ya watu kuja kanisani, sifanyagi. Nafanya matangazo au nafundisha safari za baraka ya mafanikio kuelekea mbinguni. Kwa yule ambaye hata nielewa, hii gari usipande, utateseka. Wewe utateseka kabisa. Kabisa, hii gari usipande. Usije kwenye uongozi wangu, utateseka. Usije huduma ya Kristo kutafuta mikate tu, hutapata, maana pia sitakupa. Njoo huduma ya Kristo kumtafuta Mungu wa kweli. Njoo mtafute Mungu hapa. Ni kweli una changamoto zako, una shida, ni kweli tutasolve, lakini Mungu kwanza. Njoo mtafute Mungu. Ni kweli unaumwa, njoo kweli, njoo kabisa, lakini nia yako iwe nini? Iwe Mungu. Maana pia waweza ukaja ukawa mgonjwa, lakini Mungu hana mpango wa kukuponya. Hana. Kwa sababu anajua akikuponya utarudia uzinzi, utarudia uasherati, utarudia ulevi, utarudia uuaji, utarudia ukabaji. Kwa hiyo Mungu hakuponyi, ila tu anataka uje huduma ya Kristo umuelewe tu Mungu, ujifunze mambo ya Mungu, umuelewe Mungu. Lakini ambacho kimekuleta ni ugonjwa. Lakini issue sio ugonjwa, issue ni kufundishwa. Haleluya. Mwingine kabisa ni Mungu anamleta hapa ili apone, alafu awe kiongozi wa huduma ya Kristo. Lakini yeye haoni, ni apone tu, kama ni hela ashike tu. That's why mara nyingi huwa sana huwa sipatani na watu ambao wameweka mikate mbele. Huwa sipatani kabisa. Sababu hiyo mimi sio mission yangu hiyo. Ni kweli nataka watu wapate mikate, riziki za kila siku, lakini hiyo sio mission yangu. Sio kabisa. Mwaka 2014 Bwana akaniambia nikusanyie watu wangu. Mwaka 2014 Bwana akaniambia nikusanyie watu wangu kwenye kanisa la pale CCC Upanga pale. Kipindi hicho niliomba pale wanipe space ya kuomba. Mwaka 2013 14 pale nikaomba wanipe chumba kwa ajili ya maombi usiku, wakanipa. Wakati naomba, sauti ya Mungu ikashuka kabisa kutoka mbinguni, nikaisikia kabisa hapa, nikusanyie watu wangu. Kwa hiyo uongozi wangu wa wengine ni kuwakusanya watu wa Mungu, sio wa shetani. Watu wa Mungu waliopotea, watu wanaomjua Mungu, watu wenye hofu ya Mungu waliopotezwa. Kazi yangu mimi ndio kuwakusanya, kuwaweka sehemu moja. Haleluya. Na baada ya kuwaweka sehemu moja, niwafundishe mambo ya uongozi na utawala. Uongozi na utawala, wawe viongozi wa nchi, familia, mitaa, wawe watawala. That's why hata pia injili zangu ukiziangalia ni full, ni utawala full na uongozi. Kwa nini? Watu hawa niwakusanye, alafu niwafundishe mambo ya uongozi na utawala, na sio tu kuwafundisha, na pia niwasaidie wawe viongozi na wawe watawala. Jamii ya Kiafrika ibadilike. Ndio wito wangu huo. Ndio kazi yangu mimi, kuwapeleka watu huko. Ni mama, una watoto wako watatu wanne, kazi yangu mimi ni kufundishe wewe hizo elimu, utransform hawa watoto wajue kabisa kwamba hapa tuna wajibu wa kufanya Mungu ashuke wapi duniani, ufalme wa mbinguni uje wapi duniani, Mungu ashuke duniani hapa. Tusiwe na utawala huu ambao watu hawajali wengine, watu wanauawa ovyo, watu wanateseka, watu ni masikini, watu wana shida, watu hawajali wengine. Mungu ametubariki, tuna kila kitu, lakini hali ni mbaya. Kwa sababu gani? Hakuna watu wa Mungu. That's why Bwana ananiambia, sasa ni hivi mwanangu, kaniletee hawa watu wakusanye, alafu nitakwambia wafundishe utawala upi, waushike vizuri, alafu watume waende. Haleluya. Mengine nisiongee hapa. Mengine nisiongee hapa. Kwa hiyo unawapeleka watu wapi? Kanuni za uongozi, nimalizie hapo. Hebu tuangalie kanuni za uongozi. Unapokuwa kiongozi binafsi au kiongozi wa wengine, lazima uingie kwenye uendeshaji.
Lazima uingie kwenye uendeshaji. Kwenye uongozi hakuna usimamizi, hakuna kusimamia. Kwenye uongozi kuna kuendesha. Neno kuendesha maana yake ni mwendo, kuweka mwendo, kuweka mwendo, kuweka mwendo, au kwa lugha ya kijamii tunasema kazi ya kiongozi ni kuleta maendeleo, uendelezaji, maendeleo. Kwa hiyo kanuni ya kwanza ya kuwa kiongozi, ukubali kuingia katika uendeshaji. Niyaendeshe maisha yangu, maana yake nijiwekee movement, nijiwekee mwendo, nijiwekee maendeleo. Kile ambacho Mungu amenipa nikiendeleze, kianze kutembea. Au tunasema kwenye uendeshaji, lugha nyingine ya kiongozi pia ni mtembezaji. Ni mtembezaji au mtembeaji au ni mtembeaji. Kwa hiyo kwenye formula za uongozi au kanuni za uongozi, huwezi kuendesha vitu vingi, mambo mengi, uwepo mwingi. Kwa mujibu wa Biblia, iko idadi ya uendeshaji. Naomba nikusomee kitabu kile cha Mathayo, Mathayo sura ya 18 na kusomea mstari wa 19 na wa 20. Nasema hivi: tena nawaambia kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo katikati yao. Uongozi wowote uwe binafsi au uwe ni uongozi wa wengine, unaanza na watu wawili mpaka watatu. Unaanza na watu wawili mpaka watatu. Ukimjumuisha watu wawili mpaka watatu, ukimjumuisha na kiongozi kabisa, unapata ni watu wanne. Maximum ya kiongozi yoyote anaongoza mwisho ni watu wanne. 4 people, watu wanne. Kama si watu wanne, ni vitu vinne. Nikiwa kiongozi binafsi na yaongoza maisha yangu, lazima nijue mambo yasiyozidi manne niliyokuwa nayo niyaongoze vizuri. Narudia tena, mnisikize vizuri. Mnisikize vizuri. Hata wale pia ambao Mungu amewapa watoto 8, 10, lazima tu utakuwa na shida ya kuwaongoza pale. Lazima tu. Otherwise utengeneze groups, utengeneze magrupu au utengeneze umoja. Huwezi. No one, hakuna. Hakuna mtu mwenye capacity ya kuongoza zaidi ya watu watatu. Hayupo, hayupo. Hata rais wako wa nchi haongozi watu wote wa nchi. No, haongozi. Ana watu wake watatu anaowaongoza. Na hao watatu kila mmoja wana watatu. Na hao watatu inashuka hivyo hivyo, hivyo hivyo mpaka chini huku. Rais haongozi huku chini. Ana watu wake watatu pale. Rais labda yuko hapa, President P yuko hapa. Ana watu wake watatu hapa. 1, 1, 2, 3. Anawaongoza hawa watatu. Hawa watatu, huyu naye pia ana wengine watatu. Huyu naye pia ana wengine.